Yote tunayoifanya kukicha tunakaa. Korona sisi haikutuweka ndani, lakini tembo sisi wanatuweka ndani. Hatujui kukicha yetu tutakula nini, hatujui kesho yetu tutakula nini, hatujui hatima yetu sisi na familia zetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tuna kilio kikubwa sana kuhusu tembo.
Tembo wanafika 200 na kitu, wapo watu wanne wako na silaha, wanaweza wakawatoa kuwapeleka wapi? Na shida yetu sisi, tembo watoke kwenye haya maeneo, sio kumtoa Lipato kumpeleka Malule, sio kumtoa Malule kumpeleka Lipato. Watakachokifanya wao ukiwaleta ni kumtoa hapa kumpeleka sehemu ya pili. Nataka nikwambie Mheshimiwa DC, hakuna shamba lililokuwa salama kwa ajili ya msaada wa askari wa wanyamapori. Unanielewa vizuri? Yaani atakuja atawatoa hapa, watatoka sehemu A wataenda sehemu B. Kesho watatoka ile sehemu B watakuja sehemu A. Tafuteni njia mbadala ya kukabiliana na hili tatizo. Hatua iliyofikia sio ya kuwaleta wale mnawaonea, mnawatesa.
Ni kweli kwamba tarehe 10 usiku nilipokea taarifa kutoka kwa afisa wangu tarafa wa tarafa ya Lionja kwamba kuna mwananchi mmoja mwenye umri wa miaka 60 mwanamume amepata kifo kutokana na tembo kwenye kijiji hicho na alifariki, na siku ya pili tarehe 11 alizikwa mwananchi huyo. Kwa hiyo sisi kama serikali tulimtuma mheshimiwa mbunge wa viti maalum ambaye ndio mwenyeji wa eneo hile, Mama Tekla, alienda pale akawafariji, lakini mimi kama kiongozi wa serikali ya wilaya leo pamoja na kamati yangu ya usalama tulienda pale kuzungumza na wananchi na kupitia maeneo yale ambayo tembo wamekuwa wanaharibu mashamba ya wananchi. Tulijionea kwa kweli, maeneo mengi yameathirika, mashamba mengi yameathirika, mazao mengi yameathirika. Kwa hiyo hali sio nzuri kwa kweli. Kwa hiyo tuliwatuliza wananchi kwamba serikali inafahamu, mheshimiwa mbunge wao anafahamu, kwa sababu nimeongea na mheshimiwa mbunge ili aweze kuongea na mheshimiwa waziri mkuu, lakini hata mheshimiwa mkuu wa mkoa hili jambo analifahamu, na wao kama ngazi ya mkoa wanaendelea kufanya mawasiliano na Wizara ya Maliasili ili kuona kwanza kuongeza maaskari, lakini vile vile waje kuona utaratibu gani ambao wataweza kuwasaidia wananchi, kwa sababu mazao mengi, mashamba mengi yameathirika. Kwa hiyo kaya nyingi ambao walitegemea wangepata mazao, sasa mazao hawana. Kwa hiyo wanahitaji msaada. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya pamoja na kamati yangu ya usalama wilaya, leo tukaamua sisi kama wilaya na sisi tutapeleka mahindi tani 20 kwa ajili ya